Clayton Revocatus Chipando aka Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma, amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram akimkingia kifua Diamond Platnumz kuhusiana na swala la Mkubwa Fella kwamba anaumwa, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amejivuta na hamsaidii kabisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo aliandika posti ambayo ilisomeka: acheni kumlaumu mzee wangu jamani, pesa ambazo Lukuga amezitoa kwa ajili ya matibabu ya Mkubwa Fella ni nyingi kiasi kwamba angeweza kununua nyumba tatu Kimara. Hasa hayo ni maneno ambayo aliandika kisha baadaye akaya screenshot na kuyaposti, lakini kwenye caption aliambatanisha maneno ambayo alisomeka hivi: naamini Diamond Platnumz ametumia kila njia kuhakikisha mzee wetu Mkubwa Fella anapata matibabu India. Ametoa pesa nyingi sana za kwake na za marafiki zake ili kupigania uhai wa mzee wetu. Sioni kama ina maana sana kumlaumu kwa sasa, kwa sababu tayari Mkubwa Fella kwa sasa ameshapata matibabu India na amerudi Tanzania kwa ajili ya matibabu mengine Tanzania. Ikiendelea hivi itabidi tutaje kila shilingi ambayo imetolewa na Lukuga, na mpaka leo bado anaendelea kuhangaikia maisha ya mzee wetu. Kwa mujibu wa posti hii ya Baba Levo, anamaanisha kwamba kumbe Diamond Platnumz ameshajitoa sana kwa Mkubwa Fella, and of course mke wake pia alishazungumza kwamba hapo mwanzo Diamond Platnumz aliwasaidia kwa kiwango kikubwa sana, lakini ghafla tu baadaye akaja akazima na akawa hapokei simu zao. Na kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba kiasi ambacho amekitoa ni pesa nyingi sana, kiasi kwamba angekuwa na uwezo wa kununua nyumba tatu Kimara. Na pati ambayo imekuwa sensitive sana kwenye posti hii ni hapa ambapo anasema kwamba watu wakiendelea kumlaumu Diamond Platnumz kwamba hamsaidii Mkubwa Fella, atataja kila senti ambayo imetolewa na Diamond Platnumz kwenye kumsaidia matibabu ya Mkubwa Fella. Na binafsi naisubiri sana hiyo pati ambayo Baba Levo atafunguka kiwango ambacho Diamond Platnumz amekitoa, na kama atakuja na ushahidi wa slip itakuwa unyama zaidi. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, na hii hapa ni Landlord Updates. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesupport na utakuwa umejoin na familia yetu. Big time, bye bye.